Bwana vipi?
Habari ndugu yangu.
Salama mwenyekiti, karibu.
Ah, asante sana. Kwanza poleni kwa yote. Tena poleni, poleni, poleni sana.
Asante mwenyekiti.
Nimepata taarifa zimetushtua kidogo, lakini kikubwa uvumilivu kwa sababu ni kazi ya Mungu. Ehe, nipe taratibu za mazishi yapoje na mmepangaje?
Kuhusiana na taratibu za mazishi mwenyekiti, kwa muda huu hapa tupo kwenye kutoa taarifa, kuwapa watu taarifa, kwa sababu hili swala limetokea muda sio mrefu. Kwa hiyo kama tulivyokupigia wewe simu, na ndo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuwajulisha ndugu na jamaa wengine kwamba huu msiba umeweza kutukuta. Lakini hizo taratibu nyingine zote sasa za mazishi na nini, haya nafikiri yako chini ya baba mfiwa. Yeye atakapotoa taarifa ya kueleweka, basi mimi nitajaribu kushare na wengine.
Hilo kwa sahihi. Na mimi nimefika. Tuko pamoja, kikubwa tushirikiane bega kwa bega mpaka kuhakikisha linakwisha hili.
Ni kweli.
Sana. Poleni sana.
Karibu sana mwenyekiti.
Mwanangu, pole sana mwanangu. Hii ni kazi ya Mungu. Umesikia mwanangu? Mungu alitutoa alafu akajua kuvuna viumbe vyake. Kwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ilikuwa sio bahati yako mwanangu. Tumuombe Mungu, usilie sana kwa mkufuru Mwenyezi Mungu. Sawa mwanangu eh? Wote inatuma mwanangu. Inauma kweli mwanangu, inauma, lakini sikufuru, mkikufuru Mungu. Wanasemaga wazee wetu walisema hivi, ukilia sana chango linakasirika. Umesikia mwanangu eh? Kwa hiyo tusali sali, muombe mwanao huko aenda alipoenda, sawa eh?
Mama mwanangu, mama.
Tusali, kazi ya Mungu. Usilie sana mwanangu, usilie sana, tumuombee.
Mama mwanangu hajauma.
Pole sana, Mungu alitoa siku moja, alitoa siku moja mwanangu.
Mama inaniuma.
Pole pole sana mwanangu, usilie, nyamaza, nyamaza, usilie sana mwanangu.
Eh bwana, wakati mimi nakuja hapa njiani hapo nimekutana na Mapunda. Ana jembe begani. Anasema kwamba ana kipande chake anaenda kumalizia. Na hata nilivyomuulizia habari za ratiba mazishi, kasema we nenda utajua watakuelekeza huko huko. Hili swali limekaekaje ndugu yangu? Maana sielewi.
Ina maana Mapunda katupita na jembe hapo, nataka kuniambia anaenda shamba?
Na kabisa kama ameniambia kabisa kwamba nina kipande changu naenda kumalizia. Kwa kweli hata mimi mwenyewe sijalielewa hili swala. Nikasema hili swala limekaakaaje? Nashukuru nimekukuta wewe upo hapa. Mjomba wenyewe wa marehemu. Nataka nijue kuna kitu gani au kuna mgongano kidogo wa maneno ulikuwepo hapa?
Kiukweli hakuna mgongano wa maneno wowote ambao umetokea hapa, wala hakuna shida yoyote. Mimi nimemwona anapita na jembe hapa, nikahisi labda pengine anaenda kuwatafuta vijana wa kuchimba kaburi. Lakini unaponiambia anaenda shamba hapa kidogo unanichanganya. Nashindwa kuelewa huyu ndugu yangu ana shida gani? Huyu shemeji yangu mimi ana matatizo gani yanayomuongoza kwenye kichwa chake? Jamani, hapa itakuwa sio bure. Hapa kuna kitu. Sasa hebu subiri.
Itakuwa kuna kitu gani hapa? Au umekorofishana?
Unalialia nini? Kwa hili upaswi kulia hata kidogo. Wanaopaswa kulia ni watoto wa kike, sio wewe. Na kwa nini ulie kwenye kitu ambacho umekitaka mwenyewe? Eh? Upaswi hata kidogo kulia. Jitahidi sana, sipendi kuona machozi hata kidogo. Na haya maji umeyavulia nguo, Lazima uyaoge. Sasa kuna kazi moja imebaki. Kuna kitu natakiwa nikupe, na hicho kitu utakwenda kufukia katikati ya shamba. Umenielewa? Na wao wakishazika, na wewe ndio utakwenda kufukua hicho kitu pale ulipofukia. Tunaelewana? Nenda kafanye kama nilivyokuambia.
Sawa mkuu.
Wewe nani? Hebu naomba nisikilize. Nyamaza kwanza kulia, nahitaji unijibu maswali yangu nayo kuuliza. Hivi hili linaloendelea kwa mume wako, wewe unaliona liko sawa kweli? Yaani watu wote sisi hapa tumekaa nje hapa tunasubiri utaratibu kutoka kwa mume wako, lakini yeye huyo baba mfiwa kachukua jembe lake kaenda shamba. Huu ni utaratibu wa wapi? Na ni maisha gani ambayo nyinyi mnayaishi hapa? Mbona nashindwa kuelewa? Kuna nini kinachoendelea? Naomba nijulishe.
Kwa kweli kaka, katika hili mimi siwezi kushangaa kwa sababu mume wangu hata alivyokufa babake hakuweza kumzika kabisa. Alichukua jembe hivyo hivyo akaondoka.
Sasa huo ni ujinga ambao mimi siwezi kuuvumilia. Sasa naomba nisikilize dada, nikuambie. Mimi nikiwa kama mjomba wa marehemu, ili swala siwezi kulivumilia. Yeye sikaenda shamba, nitamfuata huko huko shamba na tutaonyeshana moto leo mpaka atajua kwamba kweli mimi najitambua na najielewa na sio kama yeye. Haliwezekani swala kama hili. Niko tayari kufa kama mjomba wangu alivyokufa. Asituletee masuala yake ya kipuuzi hapa. Haya ni masuala ya kijinga ambayo hakuna mtu yote mwenye akili timamu anaweza kuvumilia. Hebu naomba nielekeze, ameelekea shamba gani nimfuate?
Mashamba yapo mengi, lakini nahisi ameelekea shamba kule chini bondeni.
Sawa. Basi wewe nenda ndani. Mimi nitajua nafanya nini. Situletee ujinga hapa.
Ndugu zangu, hivi mnajichukuaje swala la Mapunda kuhusu msiba wa mwanae?
Kiukweli hili jambo aliko sawa kabisa. Au unasemaje ndugu yangu?
Ila hapa mimi hapa nahisi kuna kitu kimejificha. Kwa sababu haiwezekani mtu na akili zako timamu uchukue jembe umwache mtu ndani wewe uende shamba.
Alafu ninavyosikia sikia hata msiba babake pia alifanya hivi hivi Mapunda. Mtihani huu.
Kiukweli jamani, tumekuja kuzika. Tufuate taratibu za hapa kama zilizotuleta. Hayo mengine hayatuhusu. Tuacheni kuyafuatilia hayo mambo mengine jamani. Unaonaje kiongozi?
Ukweli jamani usemwe. Nyie mwangalieni ule macho yake kabisa. Macho mekundu. Mimi hapa nahisi kutakuwa kuna siri imejificha.
Vipi ndugu yangu? Pole kwanza kwa msiba.
Asante, nimeshapoa.
Kweli nilivyopata hizi taarifa za msiba zimenishtua sana. Ukizingatia mtoto bado mdogo sana. Kwa upande wangu mimi zimenisikitisha mno. Pole sana ndugu yangu, narudia tena. Hivi unavyoniona kaka, nilikuwa naelekea katika shughuli zangu zile. Lakini kabla ya kwenda kwa majukumu yangu nikasema ngoja nipitie msibani ili nijue ratiba ya msiba imekaaje. Lakini kama Mungu nimekutana na wewe hapa njiani. Sasa ningeomba unipe ratiba za mazishi zimekaaje huko.
Unazungumzia ratiba mazishi?
Ndio.
Mimi sifahamu chochote kuhusiana na ratiba za mazishi. Ila kwa sababu unatoka na kuelekea pale msibani, nafikiri ratiba zote utazikuta pale pale.
Te, ime kaje kaje. Du.
Sasa mwanangu, samani mwanangu, unajua jambo lilotukuta hapa msiba huu. Nilikuwa nakuomba mwanangu, tafuta waangalie vijana wawili watatu mje msaidiane kutoa vitu ndani ili wageni wanaokuja tupate nafasi ya kukaa.
Sawa mamangu, usijali, tuko pamoja. Ngoja nichukue vijana wenzangu wawili watatu, tutafanya hiyo kazi haraka iwezekanavyo.
Sawa, nashukuru mwanangu.
Bwana vipi?
Ah, salama. Shedafa. Wapi tena huko?
Hapa kuna mtu namuwahi hapa juu hapa. Ila muda sio mrefu narudi na nitakuwa pale msibani.
Nyumba sele mnanichanganya. Kwa sababu sisi tunawakimbilia nyewe msibani na nyewe wenzetu mnakimbia msiba, mnaenda katika mihangaiko yenu. Muda huu unavyozungumza naye nimekutana na ndugu yako, shemeji yako. Namuuliza, ananiambia wewe nenda huko kwa ratiba utazijua huko. Muda huu tena nakutana na wewe Shedafa. Kuna nini hapo? Mbona mnatuchanganya?
Ah, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo Mapunda umepishana naye hapa anaenda huko.
Sasa hivi nimekutana naye, yani muda sio mrefu nimemwacha.
Basi sawa. Wewe kama unaelekea msibani, wewe elekea msibani wala usijali. Mimi acha nimuwahi, alafu nitarudi tutaongea hayo mengine.
Du. Hizi familia za ajabu hizi. Se.
Hivi shemeji, hiki unachokifanya wewe ushajipa muda wa kufikiria na kuwaza kwamba wanakijiji watakuchukuliaje? Yaani ushawahi kuwaza kwamba jamii itakuchukuliaje juu ya haya mambo ambayo unayafanya wewe? Nani Mapunda yule sio jirani, yule ni mwanao wewe wa kumzaa. Inawezekana vipi uache msiba ndani? Yaani sisi kama watu wazima tumekaa nje pale tunasubiri wewe kama baba wa mtoto uje utoe maelezo tunafanya nini? Halafu wewe unachukua jembe unakuja kulima. Au unataka kutuambia yule mtoto kuna kitu umemfanya?
Kwani mwamu wewe una shida gani kwani? Eh? Kuja kulima kwangu mimi nimezuia nini pale msibani? Nimetoka na mwili? Mwili si yuko ndani mule? Kwa nini nyie mshinde sasa kuchukua mwili na kwenda kuzika? Lazima mimi nizike? We, katika maisha yangu mimi siziki. Naomba unielewe, naomba ulitambue hilo. Na kama unahisi labda shida pale ni madaraka, hayo madaraka sasa nakuachia wewe. Na wewe si mjomba mtu, basi una haki ya kufanya maamuzi aina yoyote kuhusiana na msiba ule mwanao. Nadhani unanielewa.
Unajifanya chizi, si ndio? Sasa kama unajifanya chizi, basi sisi wezio machizi tuliopitiliza. Wewe umesema mimi nifanye maamuzi, basi endelea kulima. Utakaporudi nyumbani, basi utakuta maamuzi ambayo mimi nitakuwa nimeyafanya.
Sasa unanitishia mimi maisha? Wewe umerogwa au?
Wewe bwana vipi?
Huyu ana kimbelembele sana. Endapo kama tutamwacha atasababisha mambo yako mengi yakwame. Kwa hiyo kuanzia sasa huyu anatakiwa awe chini ya ulinzi.